Treasury. We are right outside Professor Njuguna Ndung'u's office. We did speak to the Cabinet Secretary a few moments ago just to give us a brief of what Kenyans should be expecting today when it comes to the budget proceedings and the budget that is going to be presenting later on. It's the 3.6 trillion shilling budget, and this being the administration's first budget. The CS says that there are a lot of issues that they are looking at and they've been looking at for the last 11 months when it came to preparing the budget. Key among them being how they're going to run the economy that has faced a lot of shocks both locally and globally, things that were actually beyond their control. For example, the Russia-Ukraine war, the increase in fuel prices, and also the fluctuation of the dollar. Now, these are some of the issues that, or factors that went into this budget. And some of the key areas that the CS said that they're going to look at are some of the priority areas that they were actually using during their campaign. That is areas around housing, areas around reducing the cost of living, and also agriculture. Those are some of the areas that they're going to be focusing on. And later on, we expect the CS to make his way to Parliament to present the budget before it's actually before Parliament actually ratifies it, and then it's handed over to the President for assent. We also spoke to Principal Secretary to the National Treasury, Chris Kiptoo, and he explained to us that some of the measures that they are instituting right now are going to be a bit painful to Kenyans, but in the long run, it's going to benefit a lot of Kenyans because these are measures that are necessary for the government to take. He explained that in the long run, they're looking at a budget where they do not need to borrow heavily in order to fund government activities and development projects. But that is going to come only if they institute the current measures that are being proposed in the finance bill, and that is going to be reduced in the medium term. He said that they are going to look at how they are going to reduce taxes, not only not in the near term, but in the medium term, around 2027 going forward. They are going to look at ways in which they're going to reduce the taxes that are being levied on Kenyans. But he said that with the taxes that they're going to be charging or collecting from KRA, these funds are going to be used to facilitate the budget in order to reduce our deficit. He said the deficit as at last year was 5.7%, and this has been reduced, sorry, 6.5%, and this has been reduced to 5.7% this year. And he said that the National Treasury is aiming to reduce this further to around 4.4%, which will ensure that we borrow less when it comes to funding the budget. He also stated that they're going to, or they've already put measures to empower the Kenya Revenue Authority when it comes to collecting taxes. They've said that they've already increased the manpower and also talked to KRA in terms of using more proactive ways when it comes to tax collections. And their aim this year in terms of tax collections is 2.8 trillion shillings, and is confident that with the mechanisms that they have employed, this will actually benefit them and it will aid KRA in getting to their targets. Now, we will be here bringing you live updates from the CS's office at the National Treasury buildings, all the way to the time where he'll be going to Parliament to present the budget before Parliament and for Kenyans to see what the plan is for the country for the next 1 year, the tax measures that are going to be implemented, and how this budget is going to benefit them. Lulu.
Naam, shukran sana Faisal Ahmed kutoka katika jengo la Treasury. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaifuatilia kwa hivi sasa. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutaweza kuungana naye tena atujuze ni yapi hasa yanaendelea. Hapo awali aliweza kuzungumza na PS wa Finance Chris Kiptoo na pia vile vile waziri wa fedha Bwana Profesa Njuguna Ndung'u. Mtazamaji, tunarudi studio. Kuna swala ambalo lilikuwa limejitokeza na wageni wangu wamesema kwamba wanaomba kwamba walizungumzie tofauti ya kile kilichotokea jana katika majengo ya bunge na kile kitakachotokea leo, ambao ni kusoma kwa makadirio ya bajeti. Tofauti iko wapi ndio Mkenya wa kawaida kule nyumbani aweze kufahamu?
Naam, asante sana Lulu, na kwa Wakenya wenzangu, hapo awali tulipokuwa tukifuatilia maoni ya Wakenya kutoka sehemu mbalimbali za nchi, tuliweza kuona wengi wakichanganya matukio yaliyotokea pale bungeni jana na matukio ya leo ambayo yatakuwa yanafanyika kuanzia mwendo wa saa 9 alasiri.
Labda niweke kwenye muktadha tofauti ya matukio ya jana na ya leo. Serikali yetu ambao kwa sasa nitaifananisha na mama na baba huwa ndio tunaitegemea kwa sana katika ujenzi wa barabara, hospitali, kuwekwa kwa madawa kule, kusoma shuleni. Kwa hivyo bajeti kikawaida ni mpangilio wa ni nini haswa serikali itafanya katika sehemu mbalimbali. Wanatenga kiwango fulani cha fedha kuweza kusema hiki kitakuwa ni cha seme elimu, hiki ni cha kilimo na hivyo. Lakini pale jana, matukio ya jana yaliyofanyika ni mswada wa fedha, yani finance bill. Na serikali ya Kenya hutegemea sana madeni au ushuru kujimudu. Na mojawapo ya jinsi ya kukimu bajeti ya huu mwaka ni kupitia ushuru. Kwa hivyo ile finance bill, yani mswada wa fedha, ni mojawapo ya ni njia zipi ambazo serikali itatumia kupata ushuru zaidi. Kwa hivyo hayo ndo maoni yangu, Lulu.
Ni ukweli ameleta hiyo difference vizuri sana ya ile matukio ya jana na ya leo. Leo ni kuangalia pesa inawekwa wapi. Hata ikiwa kwa hiyo budget utaona anafanya reference kwa ile finance bill ambayo ilikuwa inajadiliwa jana. Hiyo finance bill ambayo ilijadiliwa jana inaangalia mahali ushuru ni pesa itatoka ili ikuje itumike na serikali, na hiyo hoja itaendelea mpaka next week, ambayo sasa tukimalizia next week, sasa hapo ndipo sasa by 1st of July itakuwa now an act of parliament. Kwa hivyo hiyo inaangalia pesa inatoka wapi. Matukio ya leo ni kuangalia pesa inatumika na njia gani.
Kwa hivyo tukisema pesa inatoka wapi, Philip, inamaanisha kwamba Mkenya wa kawaida atazidi kuumia, maanake wanatafuta kutoa, kama alivyosema ule mtazamaji, tunajaribu kukamua ng'ombe maziwa mahali hakuna maziwa. Philip.
Lulu, ni kweli mswada wa fedha vile umepangwa na serikali, Mkenya ataumia kiasi. Na nilivyokuwa hapa mwaka jana kwa mjadala wa aina hii kama leo, nilisema kwamba Wakenya tufunge kamba kwa sababu ya hali ya uchumi wa taifa. Na utapata kwamba katika ile finance bill imefanya ile tunaita kwa kimombo imeaffect Mkenya wa juu, wa katikati na wa chini. Lakini sana kuna sehemu ambayo nitasema wale wanapata ile mshahara wa kila mwezi wamevamiwa kiasi na ile finance bill. Na pia unapoangalia VAT kwa mafuta, hiyo inamchukua Mkenya wa aina mbalimbali, transport, kilimo, bodaboda, watu wa kawaida, wale mama mboga, kila mtu.
Ina trickle down kwa kila kitu.
Hata bei ya stima itaenda juu kwa sababu ya yale mafuta tunatumia katika kutengeneza stima sehemu mbalimbali. Lakini unapoangalia leo ni kusoma tu kwa bajeti ambayo imetengenezwa tangu mwezi wa pili na imepita katika ile tunaita public participation, na leo sasa ni kuweka yale makadirio kwa meza kusema sehemu fulani ni pesa fulani. Na finance bill ile mswada itakuwa inafanya tunasema kwa kimombo revenue raising measures. Inaonyesha kwamba pesa tunatutoa hapa tuweke hapa.
Inapeleka.
Lakini bajeti yenyewe iko na deficit, na nitarudia neno la deficit sana. Kwa hivyo inamaanisha kwamba lazima Kenya itakopa. Itakopa hapa ndani na itakopa nje.
Lakini Philip, ukisema Kenya itakopa, tuliona kwamba serikali ya Kenya Kwanza ilivyoshika usukani walikuwa kidogo wakisema kwamba serikali iliyopita kazi yake ilikuwa ni kopa, sisi hatutakopa, sisi tunajua mahali pesa hizi zitapatikana. Inakuwaje kwamba leo nasema wataendelea kukopa
Ni matamshi ya kisiasa kwamba hatutakopa, lakini unapoingia ofisini kwenyewe upate vile mambo yalivyo, ile tunasema mambo kwa ground ni tofauti kidogo.
kwa ground? Ni tofauti.
So wakati wameingia wakapata ile wanasema 1.2 trillion, wameiteremsha kidogo chini, na deni la kitaifa, deni la nje hulipwa na yule anayechukua ushukani. Kwa hivyo lile deni bado lipo na tutaendelea kulilipa. Na kwa nini niseme tutakopa? Ukiangalia katika ile bajeti tunasema 4.5 trillion, Lakini pili tunarudi pale tunasema 3.6 trillion.
3.6.
Pale utapata kwamba kuna 850 billion hela ambazo ni za madeni. Na utakumbuka kwamba mwaka ujao mwezi wa 6 kama huu, kuna deni la 250 billion tunafaa tuwe tuna ya Eurobond itafaa tuwe tunalilipa.
Tunafuata Eurobond
Kwa hivyo madeni lazima tutayapunguza kidogo, lakini hatuwezi sema kwamba hatuwezi kopa. Nifananishe serikali na mwananchi wa kawaida. Kuna yule anayefanya kazi anachukua loan ya sacco, anachukua kwenye benki, na wengine hata anachukua ya simu Fuliza, anachukua gani, zile zote.
za simu.
Wakati mwingine inafika mahali yule mwananchi wa kawaida anachukua kwa benki, analipa kwa sacco. Baadaye kuna ile tunasema benki inanunua madeni haya yote. Na ndio tunasema kwamba serikali yetu labda tukipata IMF itupatie loan ambayo ni long term kidogo, tulipe haya madeni yote ambayo tuko nayo, tubaki na deni ambalo ni la muda mrefu. Tutakuwa na mahali ambapo tutaweza kupumua kidogo.
Okay. Philip, labda nikurudishe tena nyuma.
Asante. Yes.
Inakuwaje inakuwa vigumu sana kuweza kukadiria ama kusema deni la kitaifa ni kima cha pesa fulani? Nimemsikia Ndindi Nyoro akimwambia Rashid kwamba deni ni 9.4 trillion, lakini mimi najua mwaka jana tuliweza kusema hapa ndani ya studio ilikuwa ni 9.6 trillion.
Yes.
Kwa hivyo tuna window kidogo ya bilioni 400 peke yake kukopa.
Ya kwa sasa kulingana na hesabu ya serikali, ile sehemu ambayo tuko nayo ya kukopa ni bilioni kama 400 hivi. Lakini utapata kwamba deficit yenyewe ni bilioni 700, ile tukitumia bajeti ya trilioni 3.6 ni 700.
3.6.
Kwa hivyo utapata kwamba bajeti hii already ishapita. Na utakumbuka kwamba trilioni 4.5 ndio bajeti yenyewe. Kwa hivyo bado kuna deficit kubwa kuliko ile bilioni 700.
Inayosema
Lakini serikali ina njia zake za kihesabu, inakuonyesha hii ndio deficit 700, lakini hapa kuna deni na hili deni litalipwa na lingine. Kwa hivyo inachanganya kidogo, lakini ukweli ni kwamba tuko kwenye shimo na itachukua muda kutoka kwa ile shimo.
okay. Kutoka kwenye shimo hili. Na Elizabeth, uliona kwamba Kenya Kwanza waliweza kufanya kampeni zao, walikuwa na maneno mazuri mazuri, na ukilinganisha na bajeti hii, je, wamestick kwa zile ahadi zao ama kidogo wameweza kukiuka wakamsahau hustler kule nyumbani?
Okay, asante sana Lulu. Kile ningesema juu ya swali umeuliza ni kwanza tukianzia na jambo hili la finance bill ambalo lilikuwa zinajadiliwa. Serikali inatumaini kupata trilioni 2.57 kutoka kwa wananchi, kutoka kwa ushuru, na hili ni kiasi kikubwa sana ukilinganisha na bajeti ile ya kitambo, na ukiangalia hii ni ongezeko la 17%, asilimia 17.
Sababu
Na sasa ukienda kwa undani kwa budget ambayo itakuwa inasomwa leo, utaona mambo ambayo serikali inataka kufanya. Na ukiangalia kwa undani, kwa kusema kweli, kuna mambo ambayo serikali ilikuwa imepanga kufanya na imeweka katika hiyo bajeti. Kile labda tutaona ni kwamba kiwango ndio kimepunguzwa. Kwa mfano ukiangalia Hustler Fund, ile wanaita financial inclusion, hii ilikuwa fund ambayo rais na serikali ya KK ilikuwa inaahidi wananchi au wa chini kwamba itawapa kazi, na njia moja ya kuwapatia kazi ni kuwapatia mikopo ndio wafanye kazi. Ukiangalia bajeti ya mwaka huu, pesa ambazo zitaenda kwa vijana ni karibu na ni bilioni 10 na ahadi ilikuwa 50 billion. So unaona hapo imeenda chini yeah.
imepungua.
Lakini kwa ujumla tungesema kwamba bajeti ya mwaka huu itakuwa na shida kwa sababu ongezeko hilo la pesa ambalo tunakusudia kupata kutoka KRA ni kiwango kikubwa sana, na ukiangalia miaka za nyuma hatujawahi fikisha kiwango ambacho, I mean KRA haijawahi fikisha kiwango ambacho imewekewa. Sasa ukiongeza to 17% badala kusema hata wacha tupunguze tuangalie labda ile ya mwaka jana tungefikia hapo, kutakuwa na utatanishi.
Lakini Ukisikia asubuhi PS Chris Kiptoo alikuwa anasema kwamba wameweka nguvu nyingi katika halmashauri ya utozaji ushuru, kwa hivyo wana imani kwamba wataweza kupata ushuru huo kutoka kwa wananchi.
Okay, serikali imetenga ni kama bilioni 10 ya majasusi, wanaoita majasusi ambao watakuwa wanafuatilia the spies, watakuwa wanafuatilia Wakenya wahakikishe wamelipa ushuru.
Spies.
Lakini kwangu ningesema hilo
Hiyo ni priority kweli, kutenga takriban shilingi bilioni 10?
Okay, yeah. Kwangu naona kwamba si vizuri kuweka majasusi ama kuandika wafanyikazi kutafuta pesa ndio walazimisha Wakenya kulipa ushuru. Tungeona kama serikali ingekuwa inafanya mambo ambayo imeahidi, kila mtu angetoa ushuru bila shida. So kutenga pesa bilioni kadhaa kufuatilia wananchi walipe ushuru, naona hilo si jambo nzuri. Lakini bajeti ambayo itasomwa naiona kama itakuwa ni test kubwa. Kwa sababu hii ndio bajeti ya kwanza serikali ya KK. Serikali ikionekana inafanya mambo ambayo imepangiliwa kwa bajeti, naona hapo labda wananchi watakuwa na imani na serikali, na miaka hiyo ingine inakuja, naona wenzetu wa KRA watakuwa na shida sana wakitafuta ushuru kwa sababu wananchi wana imani na serikali. So hiyo itakuwa very big test kwa sababu the expectations, matarajio ya KRA kwa pesa ambazo iko juu sana, na wananchi pia wana matarajio makubwa.
Yuko juu.
So kubalance hizo vitu viwili itakuwa nao ndio changamoto kwa serikali ya KK. Asante.
Job, ukiwa unawakilisha KAM, je, mmeridhishwa na bajeti? Maanake unakuta kwamba serikali zilizopita za Mwai Kibaki na pia vile vile Uhuru Kenyatta walikuwa kidogo wamewapatia nyinyi kipaumbele. Je, serikali hii imepatia viwanda kipaumbele?
Wacha tuseme ukiangalia bajeti kuna ile inaitwa minyororo ama the value chains.
Okay.
Ukiangalia utaona serikali ya huu wakati inaangalia value chains integration kutoka manufacturing sector kwenda kwa ukulima ama kwa wafugaji wa mifugo. Ili hapo katikati ndipo sasa tunapata zile raw materials ama input. Na hapo nimeona wamejaribu, wametenga kiwango fulani kama 267 billion Kenya shillings. Lakini ukiangalia kama Kenya Kwanza manifesto ilikuwa imesema kama leather sector ni moja ya the priority sectors za manufacturing. Na walikuwa wanaangalia vile wataongeza the investment kwa mahali zimesimama kama 15 billion to 100 billion, na employment ziwe zipande from 17,000 to about 120,000. But sasa ukiangalia kwa finance bill unapata tena wana encourage exportation of the raw hide and skin ambao sasa tungetumia kwa hizi viwanda. Unaona ile inaitwa export levy imeshukishwa kutoka 80% to 50%, na ikishukishwa hivyo inamaanisha wamefungulia ile milango ya ku-export the raw hide and skin ambayo sisi tungetumia kwa viwanda zetu kutengeneza leather shoes, leather jacket, yeah, vitu kama hizo.
Naam. Alafu mutuni pia.
Kwa hivyo ukiangalia unaona wanajaribu but wanarudi tena nyumba. Unashangaa sasa tunakutania wapi? Hapa intention umesema you have invested to six ndio hiyo.
Kwa upande mmoja wanasema
Alafu unaingia nini sekta nyingine kama ya pharmaceutical sector, unapata hii hiyo ni priority sector kwao. But ukiangalia mambo ya VAT wamemove kutoka zero rated to exempt, kumaanisha wale ambao sasa wangependa kukuja kutengenezea dawa za kukunywa huku ama za watu za kukunywa sababu ya maradhi hawawezi tena kukuja kwa sababu bei ya production sasa imepanda juu.
juu.
Kwa hivyo intention hapa juu ziko nzuri, but action hapa chini inakataa kidogo.
Kwa hivyo unasemaje, labda nikiongea na Onesmus, unahisi kwamba bajeti hii itavutia uwekezaji kutoka nje ama itawafukuza
Nadhani kwa kiwango kikubwa itakuwa ni kama mseto, kwa sababu ukiangalia ile finance bill, mswada wa fedha, una mambo kadha wa kadha ambayo ni mazuri. Kwa mfano kama umemsikiza mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu mambo ya kifedha, alisema kwamba exportation of services kwa mfano wanapendekeza iwe itolewe from exempt to zero rated, na hiyo ni kwamba itamaanisha kwamba tutaweza kuvutia investors kutoka nchi za ng'ambo kuja kufanya ama kutupatia services, yeah.
biashara?
Lakini ukiangalia pia mambo, kuna vitu vingine ambavyo pia ukiziangalia kwa sana zinakandamiza investment locally. Kwa mfano like the digital content creation ambayo walikuwa wamependekeza kwamba iwe inataxiwa at 20%, lakini sasa nimeona itakuwa, yeah, sasa hivi wamepunguza ikawa 5.
Imeenda to 5, 5%.
So na hiyo inajibu ile swali ambayo pia ulikuwa umeuliza dada yetu hapa.
Serikali ya Kenya Kwanza walipoanza walisema wana target vijana bottom up, lakini ukiangalia hata ile budget ambayo imeallocatiwa counties imepungua kwa sana, so in a way ina discourage investment kule mashinani. Pili, vitu kama hizo za kujaribu kuwaleta to tax the content creators, wanahisi kwamba kama hustlers wanadhulumiwa. Lakini sasa vile mwenzangu alisema ni kwamba hii serikali lazima ina budget kubwa na lazima in one way or another, kwa sababu tunaenda kufika kile kiwango cha the maximum amount of money we can borrow, itabidi basi tutafute njia zingine za kutafuta pesa.
Na ukisema ina bajeti kubwa ni kweli, maanake unaangalia, kabla nije kwako Irene, nitarudi kwa Elizabeth. Unaona kwamba katika upande wa serikali, upande wa executive, wameweza kujitengea takriban shilingi bilioni 11, na ni mtu mmoja pia aliweza kusema kutoka Kisii, anauliza hiyo bilioni 11 inaenda wapi? Je, ni kweli kwamba labda priorities zao hawajaset zikakuwa sawa?
Okay. Asante sana Lulu. Jambo ambalo tunafaa kutumia kusema kama budget ni kubwa ama si kubwa, tunafaa kuangalia ni the policy statement in term, not policy statement. Ukiangalia kwa project budget, mambo ambayo yamewekwa chini ya ofisi ya rais ni mengi sana na ni muhimu sana na rais ako na kazi ya kikatiba ambayo anafaa afanye. So ukiangalia bajeti hiyo, ingawaje ni bilioni 11, yes, ni kiwango kikubwa, lakini akona kazi mingi hapo. Lakini kitu kimoja ambacho ningesema katika bajeti hiyo, ukiangalia kuna mambo ya State House ambayo imeongezwa hapo, na ukiangalia kwa undani utapata kwamba State House kuna a lot of development, repair and maintenance. Sasa especially the state lodges. So ukiangalia in terms of kipaumbele kwa serikali wakati huu, naona kwamba maybe hiyo budget ni kubwa ukiangalia specific items. Kitu kingine ambacho nimeona katika bajeti hiyo ya rais, kuna item ambayo ni the office of the First Lady. Na hii ni ofisi ambayo okay, iko na mambo ambayo inafanya, lakini Wakenya kwa muda wameuliza ni kazi gani ambayo First Lady anafaa afanye. So bajeti yenyewe kweli ni kubwa, lakini tunafaa tuingie kwa undani, na tukiingia kwa undani tunaweza toa tuseme hii labda ifanywe mwaka mwingine.
Break it down.
Yeah, so hapo ndio labda watu tukifanya majadiliano tunafaa tuangalie hasa ni kitu gani hicho ambacho tunataka kirekebishwe. Yes.
Irene, ukisikia jinsi Elizabeth anavyoongea kuhusiana na bajeti iliweza kutengea tuseme upande wa State House, wewe kama mlipa ushuru na ni mwanachama wale wanaolipa ushuru, ni nini ambacho kinaingia kwenye akili yako? Ni kitu gani ambacho labda ungependa kutoa mapendekezo yako kuhusiana na bajeti hii na jinsi watu wanavyokamuliwa haswa katika upande wa kulipa ushuru?
Asante sana Lulu. Nakubaliana na mwenzangu kidogo kwa kusema kuwa majukumu yale ambayo yako katika ile ofisi ni majukumu mengi, lakini ndivyo pia tunasema mahitaji ya watoza ushuru ni mengi pia. Kwa hivyo inabidi ile tunaita efficiency, tuna uhakika kuwa majukumu hayo yanaweza tufanyika bado, lakini kwa gharama ya chini zaidi. Kwa hivyo ndio tunaweza sema kama watoza ushuru ya kuwa tuangalie mambo ya efficiency, na si kwa hiyo bajeti ya hiyo ofisi peke yake, pande zote.
Kila mahali.
Tunaona kuwa bajeti ndio tunasema ni milioni kadhaa, lakini kuna jinsi ambavyo unaweza fanya kazi hiyo hiyo ama jukumu hilo hilo, lakini kwa kutumia pesa kidogo zaidi. Hiyo ndio tungesema iwe jambo la kwanza. Nasema hivi kwa sababu ukiangalia kwa sasa mambo ambayo yanasumbua watu wengi katika Kenya ni chakula. Uangalie pande ya elimu, angalia pande ya hospitali, na uangalie pia pande ya wakulima na manufacturing ambayo mwenzangu yuko hapa. Na hizo ndio areas tunaona zinaweza kuspur development sana. Kwa hivyo tungezidi kuangazia tuone education tumeipatia kiwango gani na tuangalie different programs. Kwa leo najua tunagusia tu juu juu, lakini tukiangalia uangalie kama education vile ambavyo tunaona iko na bilioni hiyo ambayo tunaonyeshwa 600 na kuongezea juu, haitusaidii sana kuangalia kujua ni programs gani, na nafikiri hapo ndio tunafaa kuweka mawazo yetu zaidi, kwa sababu tuna ile tunaita recurrent expenditure ambayo ni mishahara, mambo kama hayo, na mara nyingi utaona kuwa 30% pekee ya pesa hii ndio itaenda kusaidia mwananchi kwa undani, lakini asilimia nyingi itakuwa ya mishahara, kusafiri kwa wale ambao wanasimamia, na hayo si mambo ambayo tunataka kwa sasa.
627.
Kwa hivyo kama Mkenya kwanza, kwa sababu hii mzigo pia mimi naibeba kama Mkenya, ni tuangazie pande ya efficiency, na sisi kama washikadau tena turudi tuangazie hii bajeti ikisema kiwango hiki, Program na sub-programs ni ngapi? Uangalie ile recurrent ni ngapi na development ni gani gani inaenda kabisa kuleta ile results ambayo itaspur economy iendelee. Nafikiri hapo ndio hatujazingatia zaidi na hapo ndio wananchi wengi lazima tuzingatie. Jambo ambalo ningependa pia kurudia ukinikubalisha ni tulipokuwa tukizungumzia about kuhusu finance bill.
Okay.
Finance bill hiyo naona kuwa imelemea pande moja, pande ya kuangazia na kusema pia mara nyingi ni watu watozwe ushuru, lakini kuna ile pesa kulipa lakini hawajamaliza hiyo, kwa sababu tunafaa kusema kulipa ushuru na kuitumia vyema, kwa sababu pia tunaweza lipa ndio, hata tukiongezea kama hii tumewapatia fursa, lakini isitumike vizuri, haitabadilisha maisha ya watu.
Unasema kulipa ushuru ni kujitegemea. Yeah.
Lakini jambo ambalo nilikuwa nataka kusema ni kama nchi kuna pesa nyingi ile tunapoteza, tunaita kwa kimombo illicit financial flows. Hapa ni mahali naona kwa serikali jaangazia sana. Kwa hivyo tusiseme tu ni kutoza watu ushuru na pia kuchukua deni. Serikali na sana sana serikali ya ugatuzi, tukiita seneti, ikiangazia ijiulize kwa hii finance bill ni pesa ngapi ama kiwango ngapi cha ushuru sisi kama Wakenya tunaiforgo kwa kimombo, tunawacha iende. Na ilhali ukiangalia hiyo kuna maripoti zimefanywa nyingi sana na mashirika inagusia kwa ile pesa ambayo tunapoteza kama nchi ni zaidi ya ile ambayo tunasema tunapatia KRA kiwango kubwa. Kwa hivyo hiyo ni mahali ningependa wabunge wazidi kuangazia na ni pahali ambayo itapunguza ile mzigo ambao sisi kama wa Kenya tunaangazia.
Lulu, labda ni jaribu kujibu swala ambalo uliuliza pale mbeleni kuhusu serikali ya Kenya Kwanza ilipotuahidi na ile bottom up.
Asante.
Unaposoma ile budget policy statement policy na uende kwa sehemu ya ukaguzi wa bajeti na ile inaitwa Parliamentary Budget Office, utapata kwamba bajeti hii imewekwa katika misingi tano ya bottom up economic transformation agenda, ambapo utapata ya kwanza ni kilimo, ya pili ni nyumba, ya tatu ni afya, ya nne ni biashara ndogo ndogo, na ya tano ni ile dijitali na ubunifu.
Manifest. Okay. Elimu.
So utapata kwamba wameweka pesa katika sehemu ambazo walituagiza, lakini inabidi tuangalie hata zaidi kujua kwamba kama zimewekwa katika kilimo, kilimo inafaa tujue kwamba ni ya county government. So hela zimebaki juu kiasi gani katika serikali kuu ambapo zinafaa ziwe katika serikali ya gatuzi. Sasa utapata kwamba kilimo kimepewa kipaumbele, lakini hela zimebaki katika serikali juu ya serikali ya kitaifa.
Juu. Serikali ya kitaifa.
Serikali ya gatuzi inapata nini? So unapata kwamba pale kuna swali ambalo ni moja ya maswali ambayo yanaulizwa zaidi. Utapata kama ni nyumba pia ni sehemu ya serikali ya ugatuzi, lakini hela ziko pale juu. So unapata kwamba ile 385 billion ambayo imetengewa serikali za ugatuzi, kuna hela nyingi zimebaki katika serikali ya kitaifa, na sisi tunasema basi ni mzuri.
Kwa serikali.
Utapata hata kama ni ile biashara inafanywa na watu wadogo, na wale watu wako kwa zile serikali za gatuzi watalipa ushuru katika serikali ya kitaifa, na pia kule kwa county government bado watalipa ushuru.
Wadogo wadogo. Kwa county government wanalipa ushuru.
So unapata ule
Philip, shikilia hapo, napigia makelele, tunaambiwa twende mapumziko. Mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na mengi zaidi, maanake naarifiwa gatuzi pia zinalia, wanasema kile kima ambacho walikuwa wanakitaka hawakupewa.
ndio hivyo.
Imekuwaje? Basi mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu.
So dakta, leo ni siku ya Simba kumla mwanawe. Tunakuja moja kwa moja toka mjini Mara.